Vijana wanakurupuka, yani hawafahamiani vizuri. Mtu umekutana naye Instagram, umemDM hapo siku mbili tayari ushamweka ndani. Mimi mume wangu ndo alinifanya niwe mwigizaji.
Ah.
Mume wangu ndo alinifanya niwe mwigizaji. Kuna makungwi ambao wanaharibu. Kuna makungwi wale ambao yani wao anataka tu kwa sababu ya kujinufaisha yeye. Mtu akitaka kugombana na Lamata aanze kugombana na mimi kwanza, yaani aniface mimi.
Uona mkingia kifua yani.
Awe.
Talk Pod.
Talk out, live loud.
Hello, mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunakutana leo kwenye Talk Pod ya Rushuli TV kama kawaida. I hope uko poa na uko vizuri kabisa kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja na leo nipo na madam mmoja hivi. Tutapiga story nyingi, atatuelimisha vitu kibao kwa sababu ni mama yetu na uzuri anafanya vitu vingi na tunaviona. Nipo na Madam Chessy Lukinga. Tutapiga naye story hapa. Tutajua mambo mengi kuhusu yeye mpaka alivyoanza mambo ya kuigiza na kumbe nasikia anataka kuwa kiongozi huko na nini. Vyote tutavijua hapa leo. Nipo na madam. Madam, habari za saizi?
Salama, kwema.
Naona tabasamu jingi kabisa.
Amani tu.
Karibu sana kwenye Talk Pod ya Rushuli TV.
Asante, nimekaribia.
Maana hadi nimekupata leo. Imekuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu najua watu wengi wanatamani kukutana naye. Sasa mimi nipo naye live hapa. Nyie mshazoea kumuona sio kwenye ma TV na nini. Mimi napiga naye story hapa. Kwanza mimi nataka kujua kuna moja jina lako kwanza kamili mimi najua ni Chausiku.
Ndio.
Sasa ilikuwaje mpaka ikawa Chessy Lukinga? Yaani ile Chessy kwamba limetokana na nini, historia ya jina la Chessy baada ya Chausiku? Na kwa nini unatumia Chessy na sio Chausiku?
Sawa, jina langu kamili ni Chausiku Mohamed Lukinga. Na jina la Chessy limetokea tangu shule, primary school.
Yes.
Nikiwa standard 4. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Florian Ngende. Yeye alikuwa hapendi kabisa mimi kuniita Chausiku au akiniita Chau. Anasema alija kufiti.
Yes.
Basi akasema mimi ngoja nibadilishe. Yaani CH isiondoke.
Ibaki.
Yeah. Lakini kuna vitu ni viweke hapa kati afu tuone.
Ndio akakuita Chessy.
Kwa hiyo aka create kitu Chessy.
Chessy.
Sasa sijui mwenyewe alikuwa anafikiria nini. Ni CHESSY. Yeah.
Na nataka pia kujua maana hilo jina kwamba alivyokuambia hakukupa kwamba maana hilo jina ama vipi?
Hakunipa maana kwa sababu mimi nilikataa, nikasema hapana. Chessy ni mchezo au chase ni kukimbiza, si ndio? Kwa nini?
Kwa nini uitwa kukimbiza? Kwa nini uitwa mchezo?
Akasema hii ni tofauti kabisa, maana yake naijua mimi.
Kwa hadi leo hajakupa maana yake.
Mpaka leo na sijui kwanza yuko wapi, maanake tuna group la primary school, Mwere Primary School mpaka leo.
Do, hadi leo. Yaani hadi leo.
Yes.
Tangia mlivyomaliza kwa sisi 80 na ngapi, sisi 90, 70 huko.
88.
Wakati kwa sasa kuna magrupu ya watu hapo wamemaliza tu 2000 hapo na 22 ashakufa.
Na sisi tupo na tunatembeleana, yani tunafarijiana, yani kama ndugu kabisa, kama vile tuko shule. Yeah.
Sasa mimi nataka kupitia hapo hapo, nataka unipe elimu kidogo ama uelimishe watu maana ya kuwa nao magrupu. Yaani kazi ya hizo grupu ni kazi gani? So watu wengi sasa wanakuwa na groups lakini hawaelewi maana hizo groups. Sasa nyie tangia 88 huko magrupu yapo hadi sasa hizi. Sasa mimi nataka unipe elimu ama unielimishe kidogo kuhusiana na mambo ya group yana kazi gani mpaka watu kuunda magrupu.
Grupu zina faida. Kuna grupu zingine ambazo hazina faida, nafikiri ndio maana zinakufa. Lakini kuna kama hili grupu letu ambalo mimi nakwambia la Mwere Primary School lina faida kwa sababu kwanza tunaishi kama ndugu. Yaani mimi shida yangu mimi nikimwambia labda Godfrey au nimwambie labda Gerard au sijui nimwambie Sofia Chambo au sijui na, yaani imeisha.
Yaani limeisha.
Yes. Tunaishi kama ndugu, tunasaidiana, tunashauriana. Kuna unajua kila mtu yuko pale na yani kila mtu ana nani yake, yani ana kazi yake, ana biashara, ana nini. Kwa hiyo tunapeana yale mawazo. Kama wewe una biashara yako haiendi, unaleta kwenye group, unauliza jamani, mimi nafanya 1 2 3.
Lakini mbona hakiendi?
Yes.
Kuna ambaye ana hiyo professional atakuelekeza.
Mm.
Wewe unafanyaje? Nafanya 1 2 3. No. Hiyo unakosea, ya, hiyo unakosea.
Fanya hivi.
Fanya 1 2 3, afu lete mrejesho.
Okay.
Na kweli akifanya vile ana success.
Da. Yes, sijui magrupu ya sasa hivi jamaa. Mimi kuna magrupu nipo. Kuna grupu langu la shule. Watu kila siku ni maugomvi. Bana, mimi nimepata ujumbe kupitia maelezo ambayo umenipa kwamba magrupu ambayo tunayaunda yasio kwamba ni magrupu kwa ajili ya umbea, sijui ya vitu vya ajabu. Tuunde magrupu ambayo yatatusaidia kama alivyosema hapa mama yetu, cha usiku.
Ndio.
Bana, magrupu kwa ajili ya hivyo. Sasa kwanza mimi nataka kwanza tuanze na uhusika ambao unapewa katika tamthilia. Nataka kwanza uniambie ni kwa kiasi gani kwanza ule uhusika ukipewa. Kwanza nataka unipe uhusika ambao kwanza ulipewa mara ya kwanza ukasema yani ulikupa challenge, yani ukasema yani kimoyo ukasema siwezi kufanya, lakini ukasema nafanya kwa sababu nimepewa. Leo kwanza uniambie ni uhusika gani na kwenye tamthilia gani?
Okay, ile tamthilia ilikuwa inaitwa Njama Haramu.
Mm.
Yeah. Huyo ambaye tulifanya naye alikuwa producer, sasa hivi anaishi Korea.
Yeah.
Anaitwa Juma.
Mm.
Hiyo husika nilikuwa mama,
Mm.
lakini mama mwenyewe mcharuko.
Ah, yule anachamba anafanya nini?
Yaani hachambi. Yaani mama mcharuko ni nikisema mcharuko yani anabadilisha wanaume nini? Yaani ana mume lakini anabadilisha wanaume, analewa, anafanya, na mwisho wa siku akabakwa.
Mm. Ndio mama.
Mama. Alafu ana watoto. Alafu watoto wakubwa.
Eh.
Yeah. Yaani nilipopewa ile story, nilipoisoma nikasema da. Mtafiti kweli.
Utatoboa.
Yeah, lakini nilifanya vizuri na nikatoboa.
So nataka pia unipe kitu kutokana na hiyo sini ya hiyo kwamba mama ambaye ni mcharuko anabadilisha wanaume na nini.
Mm. Mm. Mm.
Na tunajua katika mazingira ya kila siku yapo.
Mm.
Sasa nataka kujua katika wewe kupitia hiyo sini umejifunza kitu gani na elimu gani ulipata kupitia hiyo sini?
Mm. Ah, nilipata elimu kubwa sana kwamba yule mama alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa na stress.
Okay.
Lakini kumbe haikutakiwa awe vile. Yaani kuna namna nyingine ya kutoa stress, lakini sio hiyo.
Yes.
Kwa sababu angalia, alikuja akadhalilika, sawa, akabakwa na ana watoto wakubwa.
Mm.
Lakini end of the day akakaa chini akajiambia, no, natakiwa nikae chini na mume wangu tuongee.
Yes.
Kwa sababu mwanamume alimlaumu, mume alimlaumu kwamba umenidhalilisha sijui nini, lakini kumbe yeye ndio source.
Oh.
Kama asingekuwa, yani kama wangekuwa wanaongea yeye na mume wake, kuambiana kwamba mume wangu unafanya 1 2 3 mimi najua sio sawa, yasingetokea.
Mm. Yes.
Lakini yeye alikuwa ameyaweka moyoni, akawa anakaa nayo, anakwenda kulipiza kidesign nyingine tofauti.
Mm. Ah.
Kwa hiyo mume hakutarajia kuwa mkewe anajua maovu yake ambayo yanafanya.
Okay.
Lakini mwisho wa siku walikaa chini, wakazungumza, wakaenda wakapimana kama kuna maradhi au nini, hakuna, wakawa sawa na ndoa yao ilidumu
Mm. Kwa hapo kitu ambacho tunajifunza kwamba tusiweke kitu moyoni.
kabisa. Kitoe. Kwa sababu wewe pia huwezi kujua kwa nini mimi nafanya hivi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na mimi siwezi kujua wewe kwa nini unafanya hivyo.
Yes.
Lakini tutakapokaa chini tukaongea, mimi nitajua kwa nini wewe unafanya hivyo, kwa hiyo mimi nitajirekebisha. Na wewe utajua kwa nini mimi nafanya hivyo, utajirekebisha, then tutakwenda sawa.
Okay. Mimi pia nafikiri wote ambao tunatazama tujifunze kupitia story ambayo mama nani alikuwa anaitwa?
Mama Naira au?
Yule huyo ambaye alikuwa ndio huyo anabadilisha wanaume.
Ah, okay, Mama Jackie.
Tujifunze kupitia story ya Mama Jackie kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba kuwa na stress sio kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo stress zimempelekea akawa anabadilisha wanaume, alikuwa na watoto, mwisho wa siku amezalisha familia yake na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tujifunze kwamba tukiwa na kitu moyoni tukitoe.
Yeah.
Mimi nafikiri itakuwa ni sawa.
Mm.
Sasa pia nataka kujua pia kupitia husika ambao Unaopata katika tamthilia. Nataka uniambie ni kwa jinsi gani ambavyo unafikisha ujumbe kupitia, yani unafikisha ujumbe kwa jamii kupitia uhusika ambao upo nao.
Oh. Ujumbe nafikisha kutokana na uhalisia ambao mimi nauvaa. Yaani namna ambavyo mimi nauvaa ule uhalisia, watazamaji wangu wakiangalia, wanajifunza, ndipo hapo ambapo ujumbe unawafikia. Kwamba oh, kumbe natakiwa kuwa hivi. Ah, kumbe sitakiwi kuwa hivi. Ah, kumbe natakiwa kufanya vile. Ah, kumbe sitakiwi kufanya hivyo. Yeah.
Kuna hizi kwamba kuna mtu anaamini anavyokuona kwenye tamthilia na anaweza kaamini kwamba upo hivyo hivyo. Hujakutana na hiyo na uwaga unaifanya vipi kuiweka sawa kwamba kuaminisha watu mimi sipo hivyo?
Shakutana nayo sana. Nawaambia, yani kuna wengine kila unavyomwelekeza haelewi. Hapana.
Upo hivyo.
Yeah. Wewe ni yule, wewe ni Mama Wanda yule yule ambaye ulimtilia sumu. Yaani wewe ukipata wewe mtoto wewe mlemavu wewe lazima utamuua. Hapana jamani. Sio hivyo. Ile ni story imeandikwa, ule ni ujumbe natakiwa kuwafikishieni, na ndio maana nikavaa ule uhalisia ili sasa hiki ambacho mnakifeel kwamba ni mimi ndio ujumbe mmeupokea.
Umeupata.
Yeah.
Ah, kweli. Hebu waambie bana pale wasiwe na nani wanakufikiria tofauti kwamba upo kama ulivyokuwa kwenye tamthilia. Kwamba waambie unafikisha ujumbe. Unajua watu wengi wanaamini kwamba mtu akimwona kwenye video yupo hivi, yupo vile, kama sasa wao waigizaji wanaamini kwamba ni mtu ambaye yani hizo tabia yupo hivyo hivyo. Ndio maana hata sometimes unakuta mzazi anakataa, mimi sitaki mwanangu awe mwigizaji.
Wengi tu.
Wewe pia ni mzazi. Kwa maana mwanao akitaka kuwa mwigizaji utamkataza?
Hapana, mi siwezi kumkataza mwanangu. Yaani mimi naamini kwa kipaji ambacho Mungu kampa mtu. Unajua kwanza binafsi mimi sikuwa najua kama mimi ni mwigizaji, unajua eh?
Na.
Yeah. Lakini huwezi amini, mimi mume wangu ndo alinifanya niwe mwigizaji.
Ah.
Mume wangu ndo alinifanya niwe mwigizaji. Kuna audition ilikuwa inafanywa na Alichoki wakati huo. Akaniambia nenda, we unaweza. Kwa sababu mimi mume wangu nimesoma naye.
Yaani umesoma naye
Nimesoma naye sekondari.
hadi mkaja mkafunga ndoa nini familia.
Yeah. Na tuna watoto watatu na mjukuu.
Ah, ya hawa watu wa zamani sasa hivi.
Ehe. Kwa hiyo yeye ndo alinifanya mimi nikaingia kwenye hiyo. Na nilipokwenda kwenye audition, kitu ambacho kilinishangaza na kunishtua kiukweli. Sawa, shule nilikuwa nafanya. Unajua zile stage play.
Yeah.
Yeah. Lakini sikudhania kuwa itakuwa kwa ukubwa kiasi hicho. Nilipandishwa stage. Kwanza nilikuwa mtu wa mwisho. Yaani mtu wa mwisho kufika kwenye audition.
Aha.
Watu wamejaa kibao. Kuna kina marehemu George Tyson ndio nani, yani hao ndio nini?
Ndio wenyewe yes.
Ndio majaji. Nimepandishwa stage na watu ambao wanajua. Wametoka Kidedea huko kina Rusha wale, sijui kina marehemu sasa hivi mkaka mmoja alikuwa anaitwa Keita, Kimlola. Nimepandishwa pale juu, naambiwa haya, fanya 1 2 3. Nilifanya tu bila kujua nini nilifanya tu. Lakini mwisho wa siku George Tyson anaonyesha max juu 100.
Wewe upo.
Sijui alikuwa sijui na JB, sijui Chief Kiumbe, yani kitu ambacho sikuamini. Yani mpaka nililia nikasema kweli. Na wao pia walikataa, wakasema hapana, wewe ni mwigizaji. Sio kweli kwamba eti ndio umekuja kuanza hapa, sio kweli.
Okay.
Nikamwambia ndio mara ya kwanza na sijui chochote.
Ndio nimeanza hapa.
Ehe. Kwa hiyo safari yangu ikaanzia hapo.
So nataka kujua ni hadi sasa hivi upo na miaka mingapi katika tasnia ya uigizaji?
Ilikuwa 2002.
Ndio ulianza.
Yeah. Rasmi.
Na tamthilia yako ya kwanza ilikuwa ni ipi kuigiza? Ya kwanza ni tamthilia ambayo sasa unaona. Achana na hizi, kuna hizi movie single, tamthilia
Tamthilia nafikiri ndio ilikuwa hiyo nani, Njama Haramu.
Jamaa ndio ya kwanza hiyo.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2004.
Ah, noma sana. Kuna watu wengi walikuwa bado hawajazaliwa.
Hawajazaliwa.
Hatari. Sasa mimi nataka kwanza pia uniambie wewe na dada Lamata ilikuwaje sasa mpaka akakuamini na mlikutana vipi wewe na Lamata? Kwa sababu kuna waigizaji wengi wapo na wanatamani waonekane kwenye Jua Kali. Sasa ilikuwaje mpaka ikawa wewe? Kwa nini alikuchagua wewe? Na ilikuwaje mpaka mkakutana na Lamata?
Niseme tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yeah. Nilikuwa natamani sana sana sana. Wakati ule alikuwa anafanya sijui kapuni, kitu kama hicho. Nilikuwa natamani sana na mimi niingie kwake. Lakini nampataje? Sijui.
Yes.
Nikapewa namba na mtu mmoja, nikawa namtafuta, nikimpigia, nikimuuliza. Sasa sijui alikuwa kama ni yeye kweli. Ile sauti kusema kweli haikuwa yake, lakini huyo mtu akawa anajiita yeye Lamata.
Lamata.
Nikimpigia anasema hapana, na nani, na watu wengi sana na kila mtu ananipigia na nini, kwa hiyo haitawezekana. Naomba basi hata tukutane, hapana hivyo. Lakini mwisho wa siku tulikuja tukakutana kwenye kituo kimoja cha TV ambacho mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi fulani. Alikuja yeye, aliitwa kama mgeni na yeye kama mlivyoniita nyinyi hapa.
Kwenye interview.
Alipofika, yani alipofungua mlango kuniona, alishout. Jamani! Hata siamini, siamini jamani, siamini, siamini. Watoto wanashangaa.
Vipi?
Nini? Ehe. Akasema jamani samanini, jamani samanini. Nimekuwa so excited kwa sababu nimekutana na huyu dada jamani. Mimi nilikuwa na shida naye, namtafuta, namtaka kweli kweli.
Do.
Akaniambia tukimaliza kipindi naomba tuongee kama dakika 5 hivi. Nikamwambia sawa, na mimi pia nilikuwa nakutamani.
Wanakutafuta wewe.
Yeah! Akasema sawa. Kwa hiyo tulipomaliza kipindi tukakaa kando kidogo, akaniambia kuna kazi naiandika. Ya ndio kwanza nimeanza naiandika, lakini nimekuona wewe.
Uwepo kwenye hiyo kazi.
Nimekuona kwenye ile story, naomba kama utakuwa na muda uniambie, lakini sitamani kukukosa. Nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta na kupigia simu unaniambia hivi na hivi. Akasema namba gani? Nikamwonyesha ile namba, akasema hapana, sio mimi.
Do.
Sio mimi. Kwa sababu nilikuwa nakutaka sana sana sana, nisingeweza. Na ukifanya kazi na mimi utajua mimi sio mtu wa aina hiyo.
Kweli kabisa.
Yeah. Nikamwambia sawa, basi tukabadilishana namba. Yaani nimekaa mpaka nimemsahau kabisa, yani nimekaa nimemsahau kabisa, yani sijui ilifika kama mwaka na.
Hapo mmeshabadilishana namba hapo.
Yes. Hatupigiani, hatusalimiani, hatufanyi chochote.
Ndio alikuwa anatafuta namba yake.
Nikawa nimemwacha. Siku hiyo usiku akanipigia, uko sehemu nzuri? Nikamwambia ndio. Uko wapi? Niko Morogoro. Ah, kwa hiyo kumbe unaishi Morogoro? Nikamwambia naishi Morogoro. Kwa hiyo nikikutaka Dar es Salaam? Nikamwambia nakuja. Okay, sawa. Basi story yangu sasa imekamilika na wakati wowote tunaweza kuanza kazi, ila nitakutaarifu wiki 2 kabla ili uweke mambo yako sawa.
Mambo yako sawa, yes.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Akanipa kidogo nani kidogo, yani ya mwongozo wa story itakavyokuwa, inaitwaje.
So ni mwongozo.
Akaniambia inaitwa Jua Kali. Nikamuuliza kwa nini Jua Kali? Yani tukaongea ongea, tukaongea ongea.
Kuelezea
Basi baada ya hapo tukawa tunasalimiana sasa, tukawa tunasalimiana, jambo letu karibia, jambo letu karibia, mpaka imefika. Akaniambia, akanipa kweli wiki 2, akaniambia siku fulani itabidi uje Dar es Salaam, nitakutumia nauli na kila kitu, niambie ukija Dar es Salaam unataka ukae wapi, yani nipe nani zako zote, unataka uishije na nini na nini.
zote. Yes.
Yeah. Kwa hiyo nikampa hizo nani zangu kwamba na mimi nataka niishi hivi, nataka 1 2 3 4 5. Akasema sawa, vikatiwa kwenye budget. Nikaja nikaanza kazi. Ni mtu mzuri sana. Yaani niko proud kusema kwamba mtu akitaka kugombana na Lamata aanze kugombana na mimi kwanza. Yaani aniface mimi.
Uona mkingia kifua yani wewe.
Awe.
Yani namkingia kweli kweli. Yani sio kinafiki sio ni hapana.
Mm.
Yule dada Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi.
Mimi nataka uniambie vitu vitatu ambavyo yani kwanza unavipenda kutoka kwa Lamata, lakini pia ukiwa mbali na Lamata hivyo vitu yani lazima uvikumbuke yani. Nataka unitajie hapo.
Okay. Kwanza mcha Mungu. Hiyo moja.
Okay.
Lakini pili, anathamini kila mtu. Yaani uwe katika hali yoyote ile, thamani yako anaijua.
Mm.
Anaheshimu kila mtu. Yaani kiujumla niseme labda ni mtu wa watu, ana huruma, anapenda kusaidia, hana mkono wa birika. Yaani hata leo hivi mimi si niko jua kali, napata mshahara, lakini niwe sina hata pesa ya mafuta, nikimpigia, nikimwambia sina mafuta, nataka kutoka.
Mm. Takuwekea.
Tena kwanza achelewi, basi subiri subiri dakika moja. Samahani Lamata, nimekuigiza sauti yako. Dakika moja, dakika moja. Kweli. Mara muamala unasoma hivyo. Na sio kwamba eti tutakatwa kwenye mshahara au vipi, no. Anasaidia sana watu.
Okay.
Na sio kwamba sisi anaotujua tu, no. Watu wengi sana mimi naona wanakuja pale wanatoa shida zao, anawasaidia. Hicho kitu mimi napenda, natamani na mimi angalau siku moja niwe nasaidia watu. Napenda.
Mungu atakufanyia wepesi, itafurahisha.
Amen. Amen.
Sasa nataka tumalizie malizie kwamba mimi najua sasa hivi kama nilivyosema ni mzazi, una watoto na una wajukuu. Sasa nataka kujua hivi ni kwa nini, ama nataka uniambie kwa nini wa vijana wengi sasa hivi mahusiano yao yanaishia katika mahusiano, yani katika mapenzi sio ndoa.
Katika mapenzi sio ndoa.
Na sio ndoa.
Mimi nadhani vijana wanakurupuka, yani hawafahamiani vizuri.
Mm.
Mtu umekutana naye Instagram, umemDM hapo siku mbili tayari ushamweka ndani.
Mm.
Sawa. Na hiyo ndani sio kwamba ndo kakuoa, yani mmekaa wapenzi. Siku mbili, siku tatu kalala kwako, siku nne tano kalala kwao, karudi hivyo.
Aha. Mm. Ndiyo.
Mwisho wa siku sasa mnapokuja sasa kuamua, yani kuamua sasa tunataka kuoana. Unajua mtu hawezi kuficha makucha yake siku zote.
Mm.
Mwenye tabia yake lazima ataionyesha tu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa end of the day anaanza kuonyesha true colors.
Ambazo ulikuwa uzifahamu.
Yeah, zilikuwa behind.
And,
Sasa pale unapojua kumbe huyu ni moja, kumbe huyu ni mbili, kumbe huyu ni tatu, na wewe zile uziwezi, ndio hapo mahusiano yafaje? Yanavunjika. Lakini angalia mimi na mume wangu, si nimekwambia?
ndio.
Yeah! Kwa sababu nini? Tunafahamiana. Yaani yeye alikuwa ananijua kabla na mimi namjua kabla, mpaka tumekuja tumeanzisha, na sisi hatujaanzisha mahusiano actually yani mahusiano yetu sisi yalikuwa ndani ya ndoa moja kwa moja.
Okay. Kwa hiyo form ngapi mlikuwa mnafahamiana na nini?
Yaani yeye kwao ni mtaa huo, mimi kwetu ni mtaa huo.
Okay, watoto wa mtaa mmoja.
Kwa hiyo ni tumecheza wote. Yeye anasoma primary shule nyingine huko Kiwanja Ndege, mimi nasoma Mwere, lakini tunafahamiana kwa sababu ni wa mtaani. Mwisho wa siku tukaja tukakutana wote sekondari, tukasoma pamoja. Baada ya hapo yeye akaendelea na maisha yake, akaenda kufanya kazi zake huko na nini, na mimi nikaendelea na maisha yangu. Mwisho wa siku tumekutana, hey, hujaolewa? Sijaolewa.
Yeah.
Na shule alikuwa ananitania kila siku. Ananiambia yani wewe ndio mke wangu mimi. Naambia kwenda zako muoe nani? Unaona? Yaani mimi nakujua hivyo, yani kushoto kulia we huwezi.
Yeah.
Wallahi mimi wewe ndio mke wangu. Na nisipokuoa wewe, nitabadilisha mimi nitakufa na ukimwi. Naambia kwenda zako.
Do.
Unaona? Mwisho wa siku ikawa kweli.
Mm. Mm. Ndoa ikaja, Mungu akabariki. Asa mimi nataka pia, mimi najua umepitia mambo ya makungwi na nini. Nataka sasa pia uniambie kupitia makungwi, haya mafunzo ya makungwi, kwamba itasaidia kweli vijana kufikia malengo ya kuoana ama au pia itasaidia mafunzo yanasaidia vijana kukaa kwenye ndoa.
Mimi mwenyewe kwanza ni kungwi.
Aha.
Kwa hiyo uko sehemu sahihi kabisa.
Mhm.
Mimi mwenyewe kungwi. Hiyo inasaidia sana, lakini kuna makungwi ambao wanaharibu.
Mm. Mm.
Kuna makungwi wale ambao yani Wao anataka tu kwa sababu ya kujinufaisha yeye. Anamfundisha vitu ambavyo havipaswi kufundishwa biharusi ambaye anakwenda kuanza maisha. Sawa. Lakini kuna kungwi ambao sisi, yani ambao tulifundwa na kina Mwanalugendo huko, bibi zetu.
Kwa watu wazee wa sema wetu.
Tunajua unatakiwa ufanyeje, uishije na mume wako, unatakiwa umjue anataka nini, hataki nini. Sawa. Na unatakiwa umfanye na yeye akujue unataka nini, hutaki nini, unapenda nini, hupendi nini. Unajua kabisa kwamba kuna kupata na kuna kukosa.
Kosa ndio.
Leo umeingia pale, ana magari, ana nyumba, sijui ana nini, kumbe vilikuwa vya mkopo. Sawa. Mwisho wa siku nyumba inakuja kunadishwa na bank. Gari sijui nini, mnakwenda kupanga, mnarudi mkapange Magomeni. Mwanamke anashindwa kuvumilia. Kwa sababu alichofundishwa ni kwamba nenda pale ukavune.
Okay.
Wakati wewe na yeye mnatakiwa mjenge, sio mbomoe. Yaani unganisha 1 2 viwe 3, 1 2 viwe 3, 1 2 viwe 3. Ila tu si shauri yani kitu chako wewe ukamuunganisha mwanamume, wanaume nyamuaminiki.
Kwa inawezekana mama nao ulipigwa tukio eh?
Hapana.
Kwamba mpaka utuamini sisi wanaume kuna tukio lishawahi kukukuta huko.
Hapana. Mimi naona, lakini alhamdulillah kwa sababu mimi wanawari ambao nimewafunda mimi, hakuna hata mmoja ambaye kaachika. Yeah.
Itabidi hata mimi nikimpata wa kwangu ajue kuja kumfunda kwa kweli. Hii na mimi ndoa yangu isivunjike.
Nashukuru. Yaani hawajawahi kuachika. Wanazingatia.
Kwenda Kombolela hivi ushaanza kuonekana? Kwenda Kombolela?
Kwenye Kombolela mimi si nilikuwa mama Awanda jamani.
Kwa ni zamani. Au hii sasa hivi msimu wa pili pia?
Msimu huu hapana bado. Sijui Abduli mwenyewe ananifikiria nini, I don't know. Yeye ndo mwandishi, yeye ndo anaona kwa hiyo.
Daba. Okay, mimi nikajua ushaanza kuonekana.
Yeah.
Maana kila ninavyotafuta kuna Kombolela, mbona simuoni Awanda? Imekuwaje kwanza sasa hizi haupo? Au ndo story inasema unaishi?
Mimi yani story, unajua story iliishia kwamba mimi nimesafiri, nimeenda Bagamoyo kwa dadangu. Baada ya Awanda kufariki, mimi nikaondoka, nimekorofishana na mwanangu Mtike. Kwa hiyo tumekorofishana, mimi nikasema okay, bora mimi niondoke kwa sababu Mtike sasa akawa hanipendi kama mama. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nataka tumalizie kwa unawaahidi nini mashabiki zako, watu ambao wanakutazama, watu ambao wanakufuatilia sehemu mbalimbali, na vitu gani unawaahidi? Maana mwaka saizi ndio umekatika hapa saizi hapa. Tuna miezi mingine 6 kumaliza mwaka na bado ni mbichi, tuseme upo tunaenda yani kama mbichi, upo vipi?
Yaani ndio tuko katikati.
Tupo katikati. Nataka waambie vitu gani vinakuja na vitu gani unawaahidi.
Ya mashabiki zangu mimi ninachoahidi wakae mkao wa kula, kwa sababu na projects zangu ambazo zitaanza muda si mrefu. Kuna tamthilia ambazo zitakuwa zinaruka YouTube kwenye akaunti yangu Chesi Tamthilia, na natarajia kuanzisha foundation yangu mimi mwenyewe ambayo itaitwa Mwanamke ni Tunu.
Ambayo foundation itakuwa inahusiana na vitu gani?
Inajieleza Mwanamke ni Tunu. Yaani itakuwa ina deal na wanawake, watoto wa kike, mabinti, wadada, wamama, wabibi, hivyo.
Mwanamke. Kwa yoyote tu anakuja, so awe na sifa fulani, yani yote shida ya mwanamke tu.
Mwanamke tu.
Mbona hujagusia mambo ya jimbo?
Mambo ya jimbo. Oh.
Au umegairi kuchukua jimbo lako huko?
Sijagairi. Sijagairi jamani. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa wa wilaya Morogoro mjini, kwa hiyo ni kiongozi. Lakini sasa hivi nimeandika barua kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba viongozi wote ambao tuko kwenye vikao vya uchujaji tumpelekee majina mapema, tuwapelekee makatibu zetu ili wafikishe kwa mama. Kwa hiyo mimi nimeshaandika barua ya kusema kwamba naachia kwanza kidogo, nawapisha kwenye uchujaji huko kwenye kamati ya siasa na kwenda jimboni, na kwenda kuchukua jimbo langu.
Unaenda kuchukua jimbo lako. Kwa hapa sisi tumekaa na mwenye jimbo mtarajiwa.
Huko Morogoro vijijini huko kusini.
Hebu wape kidogo, hebu wape kitu kidogo ili hata sisi wapiga kura tukitosema hapa kweli mwenye jimbo tumepata.
Yeah.
Hebu tupe kidogo sera. Hebu piga kampeni pale tuone, eh?
Jamani, nipige kampeni? Hapana, bado sijanadishwa jamani na chama changu cha Mapinduzi.
Na.
Mpaka nitakaposhikwa mkono sasa kunadishwa. Yaani vikao vya uchujaji vimeshachuja, jina limerudi sasa. Chama cha Mapinduzi kinasimama na mimi kuninadisha pale, ndio hapo nitakapotoa sera. Yeah.
Kwa na sisi tutasema mitano tena.
Yes.
Bana, ilikuwa ni siku nzuri leo. Nimepiga story na Madam Chau, Auntie Zai, watu wengi wanamfahamu hivyo, Wanda kwenye Kombolela.
Na bado sauti naona una kinani pale cha Azam. Yeah.
Dubbing.
Yes, niko dubbing. Ina maana hii sauti hujaisikia wewe kweli popote?
Sauti popote. Ndio nafikiri.
Vuta vuta hisia.
Hebu iongea kwenye dubbing.
Mi sibadilishagi, naongea hii. Kuna moja huko nyuma niliongea, nilifanya sauti kama mzungu, lakini sibadilishagi hivyo yani. Naongea kama kawaida.
Kama sio kwa tamthilia saa 3 ni ya saa 2.
Yes, Teresa.
Ndio nilikuwa nafikiria
My love is your fortune.
Ni ya sasa hivi.
Yeah, Teresa is here.
Kwa ile wewe ni wa Filipino wale?
Wa Mexico.
Kwani sisi tupo na mama Mexico huko Teresa. Tupo naye hapa.
Ndio. Teresita.
Haya bana, ilikuwa ni wakati mzuri, nimepiga story leo hapa na Madam Chausiku aka Tessy. Wenyewe wanasema alipewa jina tangia huko mwaka 2000. Vijana wengi walikuwa bado hawajazaliwa, 80 na ngapi sijui.
88.
88 huko, mtu jina hadi leo analo. Nickname hiyo. Unaona pa nickname hadi sasa ushabadilisha nickname hadi 10 zishapita.
25.
Tumepiga story, umeenjoy pia wewe ambao ulikuwa mtazamaji wa Rushuli TV, umekuwa umeenjoy vitu vingi kutoka kwa madam hapa. Kuna vitu vingi kwa vifahamu, na wewe ambaye ni binti utatamani kujiunga kwenye foundation. Unakaribishwa itakapoanza, maana tuendelee kufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Nafikiri anatumia Tessy.
Chesi.
Chesi Lukinga.
Chesi dot underscore Lukinga.
Lukinga.
Official. Official Chesi.
Kwa taarifa zote za foundation utazipata hapo.
Yeah, official Chesi dot underscore Lukinga.
Lukinga.
Yeah.
Basi twendeni tuka nyie wadada tu, nyie wa kiume kaeni pembeni, sio twendeni. Nendeni wadada. Yes.
No, ni official. Official dot underscore Chesi, right?
Ipo tayari.
Yeah.
Sasa ndio naambiwa waje huko kwa kupata taarifa.
Waje jamani, njooni afu mnifollow follow mwahi zangu.
Follow follow. Mahi zake mkamfollow.
Mnifollow.
Bana, tukutane siku nyingine. Asante kwa time yako. Endelea kutufuatilia kama Rushuli TV kule Instagram, TikTok, lakini hapa hapa YouTube usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment ili uwe ni mojawapo ya mwanafamilia wa Rushuli TV. Nyuma ya kamera alikuwa mtu mzima Justin Kosan, lakini pia leo ilikuwa ni siku ya birthday ya manager Papino.
Yeah.
Ay, Mungu bana ambariki aweze aendelee
Ambariki. Happy birthday papi.
Au ataka aonekane hapa.
Ukiniruhusu kama itani.
Ah, mimi sitaki.
Haya bana, tukutane siku nyingine. Bye bye.
Bye.